Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story.
In town. Dada mwenye stori zake nyingi.
Eh?
Haishiwagi story hapa na stori zake za kutosha.
Bwana Karima Story yuko leo amemvaa tena Zari the Boss Lady baada ya kuposti video ambayo inaonyesha Zari upaji upo nje, mtrako kama wote wowo la kutosha.
Yep. Ile anacheza afu mtoto tako linaonekana nili upaje uko nje.
Hebu tumia wanangu maneno mazuri ndugu.
Matrako.
Tumia wowo ndugu yangu.
Wowo lipo nje.
Tafsida.
Na ndugu yangu sasa ni hivi haya bana. Lakini kali ndo kamvaa. Baada ya kuonekana anacheza alafu ule upaja unaonekana upo nje. Yaani mpasoni mrefu sana.
Sio ni mrefu.
Mrefu mpaka huku juu. Sasa akasema watu vipi jamani, amwatamanishi watu jamani.
Vipi?
Kwamba nauliza vipi?
Ngoma ya Diamond hiyo.
Diamond kitambo sana kabla hajatoka.
Alikuwa anasema vipi?
Nauliza vipi?
Yeah, lakini sasa hivi Dangote baba lao.
Sasa hivi asiva anakwambia wa.
Magufuli baba lao.
Ana magoma yake maua.
Ya, sasa Karima Story kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua ile video ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anacheza ngoma ya Kiganda hivi. Alikuwa anacheza nini, anatikisa wowowo na nini kabisa, unaona hapo hivi wowowo la kutosha. Kule hivi watu wengi walikuwa wanasema mbona tena Zari leo kama tumbo lipo fulani.
Tumbo limeongezeka.
Hivi wadada ambao kidogo mili ni mikubwa, matumbo ndo anakuwaga makubwa.
Matumbo anakuwaga makubwa ya lazima tumbo liwe kubwa. Akifungua yani anakuwa vile naye kama vile ana kitambi tunasema. Akifungua hivi nyama nyama uzembe uzembe, lakini wengine waga hawapendi. Hawazipendi kabisa. Ni wengine tumbo lilikuwa hivi yani mimi sipendi, lakini ndio hivyo lishakuja. Inabidi ulitoe. Ndio maana Zari anajitahidi sana kutumia diet ambayo inasafisha utumbo kwa ajili ya kupunguza makilo, manyama, mafuta futa yote tumboni na kesi sawa. Kalima Story bana.
Sasa Karima Story bwana akaposti hiyo video na kusema kwamba jamani, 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 mama mtu mzima anaonesha mapaja na ana watoto Insta. Zari the Boss Lady, una matatizo gani mama mkwe?
Kwamba anaonyesha mapaja nje.
Na ana watoto Insta.
Ana watoto wakubwa Insta. Mama mwanamke akina Pinto Rafael, tunamwona Rafael anakuja comment kwa mamake.
Akina Pinto.
Si ni nini kwa maana yake wataona. Lakini waishaga ni maisha ambayo watoto wenyewe wamekuwa wanayakuta. Mama nenda anawapeka swimming, anaogelea. Ni sawa na Nilan. Yaani wewe mwenyewe mtoto ndio utaji, lakini sawa ni vitu ambavyo vipo, umevikuta kwa mama, umeona mama anaenda kuogelea, anatupeleka beach, anafanyije, anaposti picha kama zile. Ni ustaa kwa sababu kama mfano hata Mange Kimambi namuonaga akiwa na mtoto wake anaogelea kule, amekaa kwenye michanga nini, watoto wa kiume wale ni wakubwa kabisa sasa hivi kibongo bongo, maana yake yule mtoto akusogelei, lakini anakaa amevaa tu nguo ya ndani, amekaa na mtoto wake beach. Wale wazungu ni wenzetu ndugu yangu, sisi huku ndo tunaogopa, sisi huku tamaduni zetu.
Lakini kina Zari bado wako Afrika.
Waafrika roho ya kizungu. Yaani ni Mwafrika mwenye roho ya kizungu. Ndio maana alibidi atoke akaenda nchi ambayo imeendelea zaidi. Unajua Afrika Kusini kama vile Ulaya.
Okay.
Ni kama Ulaya tu kwa sababu vitu vilivyoko kule hata sometimes hata Ulaya inaweza isifike.
Okay.
Alafu unajua nimesikia tajiri wa pili duniani asema anatokea South Africa.
Nani huyo?
Si mtu nani nimemsahau jina lakini anatokea South duniani.
Duniani. Wewe.
But yani Bill Gates kashapigwa chini kule. Maana unaona Afrika imeendelea sasa hivi bana. Kwa Jeff yule Jeff, wa pili ni Msauzi, wa tatu ni huyo Marekani Bill Gates.
Wa kwanza bado nani? Jeff. Kwa ameshapigwa chini.
Anapigwa chini. Kwa hiyo jamaa kashangaa kiingia namba tajiri wa kwanza Afrika anatokea Afrika. Inawezekana watu wanapiga siku hizi watu wanajituma sana kwenye maisha.
Tajiri wa kwanza tukawa wanatugeza hapa.
Watu wanatugeza unasikia.
Huwezi kujua.
Kwa hiyo South Africa ni kama Ulaya, ndio maana hata Zari mwenyewe ameishi kiulaya Ulaya.
Kwa mapaja kuonekana nini?
Kawaida. Ndio maana nilibidi nitoke.
Watanzania huko wa bongo bongo.
La la la, yaani kwanza mwanamke anakaa uchi.
Tunaona yeah.
Ukipata mkiwa na akija kwa mama mkwe zake, mwanamke gani huyo? Anajiachia aibu. Hapana, ni mzungu yule, mwache.
Kama huyo akienda kijijini sasa hata labda sketi imepasuka.
Aibu. Yani kwanza wanampa kitenge, wanamvalisha kanga, wanamwambia jifunge basi.
Wanamkimbilia. Wanamfunika.
Yani unatuaibisha wanawake wenzio.
Unatuaibisha wanawake.
Unaona nishai kuona, nishai kupita sehemu mdada alikuwa amevaa sketi fupi sana. Kuna mama aenda kumpa nguo yake, akamwambia jifunge nguo uende. Chukua tumekupa jumla. Kwa sababu akamwambia jifunge.
Akajifunga.
Yani yeye kaaibika, anaona kama vile anaaibika yule mama, anasema hapana, yani hivi hapana. Kisikia tu kifupi nini watoto wa mjini, si unajua nini? Akapewa nguo akajifunga. Anaitaka kuikataa, kama jifunge, jifunge nenda.
Kasema jamani, watu miluzi.
Watu walikuwa wameshaanza kusomea.
Unajua zile watu wanaume na waga zile miluzi za kutosha. Sasa mtu mpaka kana anajishtukia hadi kutembea, akasema yule mdada akakavya akamwonea huruma, afu yule mama akasema ngoja, akampelekea ile nguo, jifunge.
Ni mama mtu mzima.
Akajifunge nguo. Sasa unavaa nguo ya hivi, jifunge nguo hiyo uondoke. Sasa ni wale wa kwetu, wazazi wetu ambao unajua kama mtu akikaa hivi ni uchi anamwaibisha. Anavaa uhusika. Yaani yeye ndo anaonekana kama ndo yeye ndo anaonekana yuko vile, inabidi ni mstiri, huenda hajapewa malezi au kakua peke yake au katengenezwa maabara au sio hajazaliwa. Mtoto ambaye katengenezwa maabara anakutana na wazazi, katengenezwa tu maabara afu akaitwa mtaani.
Na wadada wana lose confidence wakifika sehemu labda amevaa sketi fupi alafu akaanza.
Ishi. Afu akaanza kupigwa miluzi. Ai, unaweza kaanguka chini kabisa, ukachanganyikiwa, jasho sio jasho, unasikia muwasho sio muwasho, shingoni kama mtu anakukaba yani, lakini uko peke yako kama uko juu juu, yani unaweza kaanguka kabisa. Kwa hiyo mdada alibidi aondoke. Sasa Zari kuonekana vile, za Kalima Story amesema una watoto Insta, unakaa mpasua hivyo, unaweka upaja nje. Ile maisha ya kizungu ndugu yangu, utafanyeje?
Mtoto anaona tu paja pale anasema paja la mama ili yani shida.
Kwa sababu hata nimeshawahi kuuliza siku moja hivi, kina wale wakina Gigi, wakina nani, wakina hawaonaga ndugu zao, watu wa kiume wa nani? Kwa mfano kama Gigi anatangazaga nguo za ndani, anajiachiaga anavaa nguo ya ndani na kwa maana yake kosa nikajiuliza akienda tu kwenye vikao vile vya mandugu au aga huwa hawaendi kabisa, yani unajikuta yule haendi kabisa.
Biashara ile ndugu yangu. Hamna, unajua nini? Yaani mambo yashagabadilika.
Kwa
Sasa hivi yani ni wachache ambao wanakaa vikao vya kama Wachaga.
vya ndugu online labda kila mwezi wa 12 lazima uende.
Wachaga wanaweza hata fimbo zinatembea.
Kawaida kabisa kila mwezi wa 12 asivi mwezi wa 12 huu lazima wote Wachaga na yani wote wanarudi kwao kwanza kuhesabiwa, afu baadaye tena kisha wanarudi. Ila unapoenda kuhesabiwa utakuwa umepeka chochote. Wewe ulikuwa kule umepata nini? Aise, hebu tuambie kitu gani ulichoingiza toka umeondoka hapa.
Hakuna tuko break chochote.
Yani ukienda na maneno lazima uwashwe au ukae pale nyumbani upewe ulime mashamba. Kule mjini hapa kuwezi aise, wewe ni mzembe, haufai, unakuja bila kitu chochote.
Kwa sababu inaonekana wewe haufai.
Au una wazo gani ambao umebuni huko toka umeenda? Kwa lazima uje na wazo la maendeleo, pesa kitu kwamba aise bwana, mpaka nilivyotoka nimeondoka.
Kama sio wazo kitu. Kaka, kama mnavyojua mwaka jana nimetoka hapa bila usafiri wa miguu minne, lakini nimekuja nao.
Nimekuja sasa hivi. Sasa hivi kwa maisha kule sasa hivi ni fresh. Kwa hiyo ukishindwa sema sasa huyu ndugu yenu ameshashindwa, nani wa kumbeba? Ah, huyu abebeki. Baki nyumbani ulime. Mjini hapa kweze. Kwa hiyo wenyewe ni kawaida, na ndio maana wameendelea sana wale washikaji.
Okay.
Kwa sababu ya wana system yao ambayo washajiwekea kwamba itakiwa kila mwisho wa mwaka tukutane wote.
Wana system nzuri ya maisha. Kweli. Kuhesabiana
Ndugu. Yaani wote wanakuwa maana yake Wachaga wote.
na kufahamiana kwamba mwenzetu anateseka, mkumbe huyu anateseka, anahangaika, huyu tufanyeje?
Anahangaika inabidi tumfanyeje? Sasa inabidi huu mwaka mzima ulime. Lima ndizi. Ukishalima unapewa mikakati mingine.
Unapewa mikakati mingine kwa sababu wewe mjini huwezi.
Uwezi maanake wewe mjini pana kuyumbisha.
Kwa kina Wolpo, kina nani, kina
La kina nani wana wakina Lulu wale wote lazima waende kule wote wakahesabiwe, watajua wakina Mangi wote yani
Lulu. Irene Uwoya yeye ni Mwilaki.
Mwilaki.
Wailaki wale sidhani wale. Ni Wachaga tu ndio hiyo system.
Okay, ni Wachaga ndo system yao, Wachaga wote kwenda kuhesabiwa wote. Mtali sana.
Ni moto akotea mbali.
Mambo ni mazuri sana. Kwa zile ukienda kule soko kuta umevaa vinguo vifupi vifupi kama vile. Lazima wamshue, lazima.
Alafu na wazee wako pale.
Kwanza uwezi. Unaendaje kwanza? Yaani kule utabidi si kwamba tunaenda kule nyumbani unachukua zile nguo zako kwenye begi, kwa sababu nasikiaga paka kuna fika anaambiaga wanakaguliwa paka kwenye mabegi vinguo vile vya ovyo ovyo na mabibi, mashangazi manini, walikuwa shusha begi lako hapo, unaanza kuangalia hiki nguo cha nani? Utasingiza cha mdogo wangu nimemletea, kumbe ni cha kwako mjini akitupiaga. Unatupia kanguo kafupi kadogo kanaitwa afu kasuali kafupi nini na hii nimemletea fulani. Sio ya kwako hii, mbona ya kiuno kama cha kwako? Utajua kwa inabidi uweke nguo za heshima.
Okay.
Unaenda nyumbani.
Weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.